Uchaguzi umekuwa kizungumkuti kwa sababu Lissu hajaruhusiwa kushiriki na Luhaga Mpina hajaruhusiwa kushiriki kwa ajili ya hizi kesi mahakamani ambazo zinaenda polepole sana. Afu ili tatizo la kesi kuchelewa kuamuliwa mahakamani halijaanza leo. Toka zamani, siku za William Shakespeare kwa mfano, siku za Shakespeare ameandika kuhusu mambo haya kwamba hawa mahakimu wanachelewesha sana kesi. Mwandishi mwingine Mwingereza pia Charles Dickens aliandika kitabu Bleak House, anaongelea kuhusu matatizo ya kuchelewesha kesi. Sasa huu ni wakati wa uchaguzi, na uchaguzi unafuata ratiba fulani, na ratiba hii kila mtu anaizingatia, lakini mahakama yetu, mahakama haitaki kuzingatia. Kwa nini sasa? Mahakama inafanya mambo kama vile wakati sio muhimu, lakini wakati ni muhimu kwa sababu Albert Einstein alisema time is the fourth dimension. Sasa kwa nini mahakama ipuuzie wakati? Kwa hiyo mahakama inadai kwamba inataka kuokoa uchaguzi, kumbe mahakama wenyewe ndio inakuwa kikwazo kwa uchaguzi. Kwa ajili hiyo nadhani Lissu angeachiliwa huru au Chadema iruhusiwe kushiriki kwenye uchaguzi na iagizwe kutafuta mgombea mwingine, mgombea urais mwingine kama Lissu imeshindikana. Nadhani hiyo ingekuwa jambo zuri. Mahakama inasema kesi ya Chadema itasikilizwa tarehe 30 Oktoba. Kwa maana hiyo siku moja baada ya uchaguzi. Kwa uamuzi huo, kwa huu uamuzi ni kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi. Sasa sijui wananchi wana mawazo gani kuhusu swala kama hili. Sijui wananchi walikuwa na mawazo gani. Lakini mimi hapa nimeshaamua. Mimi nasema yeye Rais Samia kama anasema Chadema wasishiriki kwenye uchaguzi, Rais Samia asije hapa Butiama kuzuru kaburi la Mwalimu Nyerere, asije, kwa sababu uamuzi kama huo unapingana na kila kitu Mwalimu Nyerere alichokuwa anasimamia.
Kwa mujibu wa mtafiti wa Human Rights Watch kanda ya Afrika Nomathamsanqa Masiko Mphaha, mamlaka nchini Tanzania zinapaswa kuchukua hatua za haraka kulinda heshima ya uchaguzi wa mwezi Oktoba ambayo hadi sasa inaonekana kuwa hatarini. Mtafiti huyo ameongeza, na hapa namnukuu, serikali inapaswa kuacha kuziminya sauti za wakosoaji na badala yake kufanya mageuzi ya maana kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki na wa heshima, mwisho wa kumnukuu. Katika ukusanyaji wa takwimu za ripoti hiyo iliyopewa jina la ukandamizaji mkubwa unatishia uchaguzi, Human Rights Watch inasema ilizungumza na watu 24 baina ya mwezi Julai na Septemba mwaka huu, miongoni mwao wakiwa wanaharakati wa asasi za kiraia, wanasheria, viongozi wa dini, wasomi, waandishi wa habari na wanachama wa vyama vya upinzani, wakiwemo wahanga wanane wa udhalilishaji kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Mmoja wa viongozi wa dini aliambia shirika hilo kwamba haki za watu kuwa na maoni tofauti na serikali sasa iko hatarini, akitaja matukio yasiyo na maelezo ya watu kutoweka, kutekwa na hata mauaji.
Yaani mtu leo anaishi kwenye ncha ya moto, kwenye ncha ya shimo ya moto wa Jahannam, na yeye anaendelea tu wala hajali. Lakini sasa anaogopa, maana yake majuto, maana yake ni kwamba anaogopa, mimi nikija kutoka hapa yale maovu yote ambayo niliyafanya yatakuja kujulikana na wale ambao watakaochukua cheo. Kwa hivyo lazima nibaki hapa katika hali na mali, hata kama itamaana kuwatia watu ndani, kuwadhoofisha watu, kuwafanya watu ni maadui, kutumia njia nyingine mbaya zaidi kuliko hayo. Ndio mnakumbuka miaka ya nyuma hapa, ndugu zangu, wakati wa uchaguzi. Nakumbuka kabla miaka 20 imepita hii uchaguzi wa secession, ndugu zangu, kuna watu walikuja wakatupa petrol bomb siku ya uchaguzi, na kuna watu waliumia.
Kuna nini hapa ndani ndugu zangu ambaye inang'aniwa kiasi hichi, ambaye watu wako tayari kuwavunjia wengine heshima wala hawaoni, wako tayari kufanya mambo ambayo ni kinyume na dini. Wengine si kwamba wanayafanya haya kwa sababu ya Uislamu, tunayafanya haya kwa sababu fulani mimi namkubali na fulani mimi simkubali, si kwa sababu ya haki. Fulani ni kabila langu, ule fulani si kabila yangu. Fulani ni rangi yangu, ule fulani si rangi yangu. Fulani mimi nikimchagua huyu na nikimsimamia, inshallah kuna kitu nitapata kwake. Si kwamba eti anasimamia mambo ya haki, na haya yatakwenda kuwa ni majuto, si hapa hapa duniani ndugu zangu, hata mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Wa thalithuha adhabun yawm alqiyama, Mtume anasema na ya tatu yake itakwenda kuwa ni adhabu siku ya Kiyama, illa man adil, isipokuwa yule ambaye atakayefanya uadilifu, akaipa uongozi haki yake, akasimama inavyotakana kusimamwa, hata kama yuko peke yake hatojali hiyo, atasimama kidete na wala hatoangalia huku wala huku.
Kama kuna mambo ambayo tunapaswa kujivunia sana pale yanapotokea kipindi hiki na kuyashangilia, ni pale ambapo viongozi wa dini wanasimama kukosoa ushenzi wa watawala. Hili ni jambo la kujivunia sana sana. Kiongozi yeyote wa dini anaposimama na kumwambia mtawala waziwazi kwamba mambo unayoyafanya ni mambo ya kishenzi, mambo unayoyafanya ni mambo ya kikatili, mambo unayoyafanya hayaendani kabisa na misingi ya imani zetu, ni jambo la kujivunia sana sana. You see, dini zimekubali sana kutumika na watawala na zinatumika katika namna ya hovyo sana. Yaani dini zimegeuka kuwa manipulative tools za watawala, zimegeuka kuwa tools za kutengeneza passivity kwa umma, zimegeuka kuwa tools za kugeuza umma na kuufanya kuwa kama ngamia ambaye anaambiwa lala, la, analala, nyosha shingo, ananyosha shingo, haya naanza kukata, anakubali kukata. Ndio dini zimetufanya hivyo, zimetuondoa hata ule uwezo wetu wa asili wa kuresist maumivu. Dini zimetuondolea kwa kutuaminisha kwamba kuna maisha baada ya haya. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo waacheni waibe tu. Kwa hiyo kuna namna fulani dini zimetutengenezea ganzi ambayo inatufanya tunashindwa kuresist mambo ya kishenzi. Lakini kama hiyo haitoshi, dini tena hizo hizo zimegeuka kuwa platform ya mtawala. Yaani mtawala anafanya mambo ya kishenzi sehemu zote, anaua, anafunga, anapoteza watu, anakwapua chaguzi, anaiba mabilioni ya pesa za umma, anafanyia mambo ya kishenzi huku mamilioni ya Watanzania maskini wakiteseka. Alafu akishamaliza kufanya hivyo, anarudi kanisani au msikitini, anatoa sadaka milioni 2, milioni 3, tayari anaanza kutakaswa, anasimamishwa kama mtukufu fulani vile aliyoshushwa kutoka mbinguni. Tena wakati mwingine unasikia kabisa viongozi wa dini wanasema, wanakuambia huyu ndo aliyechaguliwa na Bwana, huyu ndo mteule wa Bwana, huyu ndo atatuvusha. Yaani ni jizi linasimamishwa, linapakwa mafuta, linavalishwa nguo nyeupe, linaanza kutukuzwa. Unajiuliza, hivi ni vyombo vya dini? Hizi ni zile taasisi za dini tunazozifahamu? Kwa hiyo tunapoona viongozi wanaanza kusimama na kucheza nafasi zao na kufahamu uganzi walioutengeneza kwenye umma na wajibu walionao katika kupigania umma, ni jambo la kupongeza sana. Ni jambo la kupongeza sana. You see, kuna wakati unakuwa unajiuliza, unasema hivi hawa viongozi wa dini wanawezaje kuendelea kujipambanua na imani zao, alafu wakati huo huo kujiposition kama mouthpieces wa mtawala, mtawala ambaye ni katili? How is that possible? Kwa sababu unajaribu kufuatilia historia kwa mfano ya dini tofauti tofauti. Chukulia mfano Ukristo. Angalia misingi ya Ukristo ilivyo, namna Yesu alivyokuwa anapambana na watawala wenye nguvu kama ilivyo sasa hivi. Vijana kama Deus Soka, kama Mdude Nyagali, kama Tundu Antipas Lissu, kama Shedrack Chaula na wengine wote ambao wanapambana na mtawala kwa kumwambia ukweli, wala sio kwa kubeba mawe, bunduki, kwa kumwambia tu ukweli kama alivyofanya Yesu kwa watawala wa Kiroma.
Wakamkamata, wakampakazia makesi ya kishenzi ya aibu, wakampiga, wakamuua kifo cha aibu msalabani, kila mtu akiona, na kumweka pale kama statue of shame, ili kwamba kila anayepita aone. Kanisa limejengwa katika misingi ya aina hii. Fuatilia historia za kina Petro, namna walivyonyanyaswa mpaka afikia mahali wakatundikwa kwenye misalaba ya kugeuzwa kwa chini miguu juu, na kuachwa katika hali ya aina hiyo mpaka wanakufa. Fikiria tu mababa wa kanisa kama kina Mtume Paulo ambao waliuawa kwa kukatwa vichwa na dikteta Nero, kwa sababu tu wametoa maoni yao ya kidini na kuisimamia imani yao na kuisema kweli, ambao leo unajipambanua nao na kujiita Mkristo. Yet Mkristo yule yule ambaye imani yake imetengenezwa katika foundation ya aina hii, ambaye values za imani yake ni kusimamia kweli, ni kuisema kweli, ni kusimama na wale wanaonyanyaswa, ni kusimama na wale wanaokandamizwa, ni kupinga unyanyasaji. Unashangaa tena mtu huyu huyu ndiye anayejipambanua na yule anayekandamiza, na yule anayeumiza, na yule anayepersecute watu. Unajiuliza, huyu mtu anawezaje kuviishi vitu viwili kwa wakati mmoja? Yaani anawezaje kujipambanua yeye ni Mkristo na kufuata misingi ya Kikristo pamoja na historia yake nzima, alafu wakati huo huo akawa ni mouthpiece ya mtawala? How is that possible? Unakuta mtu kama askofu wa Kiluteri kwa mfano, ambaye anajua kabisa namna kanisa lake lilivyokuja kuexist kupitia Martin Luther na persecution aliyokutana nayo wakati anaanza kutoa maoni yake kuhusiana na uhusiano wa Mungu na mwanadamu, wakati anaanza kupambana na viongozi wa kanisa Katoliki, wakati anafikia ndio mpaka anaanza kuattempt kumuua, mpaka inafikia mahali anatoroka, anaenda kama mtumwa katika mazingira ya aina hiyo. Kanisa lililozaliwa katika mazingira ya aina hiyo, leo kiongozi wake anasimamaje na kujipambanua na mtawala anayefanya yale yale aliyofanyiwa father wa kanisa lake? How is that possible? Yaani una reconcile vipi hii conflict? Unawezaje kuwa na hizi identity za aina mbili na zote zikaexist kwenye kichwa kimoja? How is that possible? Muislamu kwa mfano, unakuta Muislamu anayejiita sijui shehe, sijui imamu, sijui kiongozi gani mkubwa, anasimama na kushangilia ushenzi wa serikali, anasimama na kushangilia serikali inayoteka watu, inayopoteza watu, inayopakazia watu kesi za uhaini, inayoua watu. Shehe anasimama na kujigonga gonga kifua bila aibu. Shehe ambaye imani anayoisimamia imezaliwa kutoka matendo, kwenye matendo ya aina hii hii aliyofanyiwa Mtume Muhammad. Hivi kuna mtu alikuwa persecuted kama Mtume Muhammad na wale jamaa wa Quraysh? Muhammad ilifikia mahali anapigwa mawe, anatemewa mate, anafikia mahali Muhammad hawezi hata kutoka nabii ajifiche ndani, mpaka inafikia hatua Muhammad anahama kutoka Maka kwenda Madina kwa aibu, kwa kujificha ficha, kwa sababu ya kukandamizwa na jamaa wa Quraysh waliokuwa wanapawa, waliokuwa wamehodhi kila kitu. Akasimama akasema, no, tutaisimamia kweli, tutatoa maoni, tutapambana na wa jamaa wenye power. Ndipo Uislamu ukaanza kuzaliwa. Watu kama wakina Hamza walipambana na watu wenye power. Muhammad mwenyewe alipambana na watu wenye power. Wakina Bi Aisha walipambana na watu wenye power. Hawakukaa tu na kucomply na kushirikiana nao na kuwaendorse na kuwasanctify na kuwatukuza. No, they resisted. Ndipo ukazaliwa Uislamu, ndipo ukazaliwa Ukristo, ndipo ikazaliwa kanisa la Kiluteri. Yet leo viongozi wa dini hizi hizi unakuta wako muda wote kwenye high table na mtawala. Tena kila akishika mic yeye ni sifa na mapambio ya huyu mpakwa mafuta wa Bwana, sifa na mapambio ya huyu aliyeshushwa na Bwana, sifa na mapambio ya kisa tu amepewa kimchango cha milioni 2, kisa tu amepewa sijui kisadaka cha milioni 5, kisha tu amekaribishwa akakaa Ikulu sijui, au akaenda sijui kwenye ofisi fulani. Hii ni highest level ya moral treason. Yani una betray hata zile very values za imani yako. Kwa hiyo bwana, mimi binafsi ninafurahi sana ninapoona kiongozi wa dini amekumbuka misingi ya dini yake na principles ambazo dini yake inazisimamia na kujirudi na kusema no, Nitashirikiana na hao watu wanaokandamizwa, na hao watu wanaoumizwa, na hao watu wanaokuwa persecuted, na kumwambia mtawala, haya unayoyafanya ni mambo ya kishenzi na hatutakubaliana nao. Nadhani viongozi wachache wa dini ambao wana courage ya kusimama na kuyasema haya na kuuishi ukweli wanapaswa kutambuliwa na wanapaswa kupongezwa sana.
Wapendwa wangu, hebu niwaambie kitu. Kama mnakumbuka mwanzoni kabisa tulikuwa tunasema kwamba kuishtaki Chadema sio mipango ya huyo mtu aliyomtumia hicho kibwengo, ni mipango ya serikali ya Samia Suluhu, kwa sababu wanajua kabisa tukiendeleza kampeni ya no reform no election ni kampeni ambayo ilikuwa inawafunika wao na wao wasingeweza kufanya kampeni na kujaza. Unaona kabisa kampeni yao wanatumia nguvu kubeba watu kwenye magari ya ng'ombe, ya kubebea mang'ombe, kwenda kuongaonga watu. Lakini kampeni ya Chadema ya no reform no election ilikuwa ikisambaa na watu wakijaa kwenye mikutano bila kutumia msanii, bila kutumia magari ya kubeba sijui watu, bila kumwonga mtu. Ni kampeni ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo wakaona watafanya nini ili kuizuia Chadema? Ni kumtumia mtu kukifunga chama kwa sababu za uongo. Mtu mwenyewe mara kwanza ampeleka kiapo cha uongo mahakamani na mahakama imejua, bado inarusha kesi. Sasa imefika hatua inaweka kesi mpaka tarehe.
Tunaweza tukatengeneza Frank Knowles na Fred Vunjabei wengine wapya 44,000 hapa Tanzania. Mimi nimeogopa. Nisikize vizuri. Bilioni 577 ambazo sasa hivi ukiuliza zimeenda wapi katika miaka 5 ya Samia? Hakuna. Ni uongo uongo. Hata kwenye ripoti hazionekani, zimeliwa. Lakini Mama Samia angeweza akaelekeza fuko lote pap likaweko, kisha tukafanya uchambuzi wa kina na tathmini kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Mbona mitandao ya simu inakopesha watu na hamjawahi kuonana? Kwani serikali ishindwe? Tunapigwa. Kwa hili bilioni 577 ingeliweza kuzalisha Fred Vunjabei na Frank Knowles wengine 44,000 nchi nzima. Sasa tazama maduka ya Vunjabei yaliyokuwepo nchi nzima mara 44,000. Ndio utajiri huo Mama Samia alitakiwa kutengeneza kwa Watanzania katika miaka 5 aliyoongoza. Unajua nini kingetokea? Wala wakina Vunjabei na Frank Knowles wasione na wauzia kodi kwa watu. Ambacho kingetokea, tungetengeneza matajiri wengi, mungeendelea kutengeneza fedha, kisha bidhaa bei zingeshuka chini. Watanzania nguo ambazo wanazinunua kwa bei ya sasa zingekwenda chini kabisa. Tafsiri yake mfumuko wa bei ungeporomoka kwenda chini, na uwezo wa watu kushika fedha zao, watu wa kawaida, na kuona fedha ina thamani ungekwenda juu maradufu.
Niwaambie jambo ndugu zangu vijana. Mtu anayepigania maslahi yake hamwachiagi Mungu. Mtu anayepigania maslahi yake ya kweli hamwachii Mungu. Maslahi ya mtu anapiganiwa kwa damu. Maslahi ya mtu anapiganiwa kwa gharama. Ndio maana watu wako tayari kuloga, wako tayari kuua, wako tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya kulinda maslahi yao. Nyinyi mnasikia watu wanatekwa, watu wanauawa, si watu wanafanya nini? Kuna watu wanalinda maslahi yao. Anayetekwa kaingilia maslahi ya watu, anayeuawa kaingilia maslahi ya watu. Hata wewe ukitaka kujilinda hakuna kumwachia Mungu. Waisraeli kulinda ardhi yao hawamwachii Mungu. Waarabu hawamwachii Mungu, wala Hamasi hawamwachii Mungu. Wanaomwachia Mungu ni mijitu mioga, mizembe ya akili, mijitu yenye hofu kila wakati, mijitu mijinga mijinga, ndio inatumia neno namwachia Mungu. Watu wenye akili timamu wanapoingia kwenye mapambano hakuna kumwachia Mungu hata siku moja.
Namaliza baba yenu Clemence Mwandambo, kwa elini.
Mama Samia, rais wa Tanzania, mama yangu, bibi yangu, nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Kama kweli unawapenda Watanzania, ikifika tarehe 29 Oktoba, ita tu viongozi wa habari, waandishi wa habari, uwaambie tu kuwa hutaki urais. Usio hutaki, hauhitaji urais. Unaona? Na kama kweli unawapenda Watanzania, ukifanya hivyo, hiyo siku maandamano hayatafanyika. Hatafanyika na Tanzania yetu itakuwa na amani. Na Tanzania yetu haijakuwa na historia ya maandamano ya kutomtaka rais. Hata wewe mwenyewe unajua hicho kitu. Hakunaga Tanzania maandamano ya kutomtaka rais. Fuatilia mitandao ya kijamii, watu wengi hawakuhitaji. Hata mtaani watu hawakutaki. Mama Samia, mimi nilikuwa tunakuomba bibi yangu. Kingine, kwenye Watanzania 100% ya Watanzania, 95%, 95% ukifuatilia hata wewe hawakuhitaji uwe rais. 5% hizo ndo zile za wale mafisadi, matajiri feki. Unajua kuna matajiri wa aina mbili. Kuna matajiri wale wanapiga zao business zao za kihalali, alafu kuna hao matajiri feki hao wazee tena hao matajiri feki hao kazi yao wenyewe ni kutunyonya si wa Tanzania. Siku hizi wanakuita wewe fisadi, unaona? Anakuita sijui mwizi mwizi. Wanamsema mtoto wako huyo Abduli mwizi mwizi, mzee wa mabomu, mzee wa kuingiza mabomu Tanzania na masira. Hawakuhitaji. Kama kweli unatupenda, ikifika tu tarehe 29 achia tu ngazi. Kama kweli unatupenda. Lakini kama hutupendi, utang'ang'ania kuwa rais. Utang'ang'ania kuwa rais, maandamano yatafanyika, watu wataumizwa. Mnaona kisa juu yako. Na mimi kama kijana sipendezwi na hicho kitu, kuona vijana wenzangu wanaumia kwa ajili ya bibi kama wewe. Unaona? Mama Samia, kwa upole kabisa, kwa upole kabisa, achia tu madaraka. Ushakuwa rais, watu walishaona ulichokifanya kwa urais wako, basi inatosha. Na kuhusu kumtafuta rais mwingine, rais atapatikana tu, hata kama ni mwanajeshi, daktari, polisi, mtu wa kawaida, atapatikana tu. Unaona? Wewe achia urais, tayari ushakuwa rais wa sita. Hata kama ukiachia ngazi utakuwa tu kama rais mstaafu. Unaona? Uking'ang'ania ndo yani uking'ang'ania kweli urais ukawa rais, nitaamini kuwa watu wanavyosema kwamba wewe ni fisadi sijui ni nini, nitaanza kuamini kwa asilimia kadhaa. Nitaanza kuamini kuwa kweli kinachosemekana ni kweli, kwamba unang'ang'ania nchi ili uendelee kupiga mifumo. Umegawa pikipiki 700 kila mkoa, pikipiki 700 karibia milioni 3 3. Hebu nyewe wa Tanzania nisikilizeni, pigia milioni pikipiki 700 kwa mikoa, let's say mikoa 28, uzidishe mara milioni 3, ni zaidi ya mabilioni ya hela. Ukijiuliza umeyapatia wapi? Na mshahara wako sidhani hata kama kwa mwezi unalipa milioni 100. Mshahara wako umepatia wapi? Mama Samia, mimi kwa upendo, bibi yangu mpendwa, Muislamu mwenzangu, nilikuwa nakuomba ikifika tarehe hata kama haijafika tarehe 29, achia ngazi. Mimi sipendi kuona watu tukiumia. Na sio kwamba hatukupendi, tunakupenda, lakini kwa ulichokifanya hata baadhi ya watu hawatakuamini tena. Tunakupenda, yani kama wewe unatupenda kweli, kiufupi tu, kama unatupenda kweli, achia ngazi. Hautopata madhara wewe ya masuala kwamba eti ni masuala ya kusemwa semwa sijui, hautasikia tena. Kuhusu hata mtoto wako Abduli, nasikia anaingizaga mabunduki bunduki na mabomu mabomu, sijui anataka kamlipue nani. Hautasikia tena hicho kitu. Tunakuomba mama yetu, tufanye tu tuwe na amani, achana tu na urais, na Mungu atakubariki inshallah. Tuachie nchi yetu. Na wale matajiri feki achana nao kabisa, fanya tu biashara zako, achana na nchi kabisa. Mimi nakushauri tu, sio kwamba eti nakulazimisha, achana tu na nchi, achana tu na nchi. Au yani kuna watu mwana, yani kuna watu kazi yao yani wenyewe washaona kama maisha ndo ya kwao, yani wenyewe ni kujinunulia magari, alafu magari yenyewe ni ya hela nyingi. Wananunua magari hela nyingi, kumbe ni ufisadi tu, wanatupiga mifumo, watu tunashinda na njaa. Hizo pikipiki 700 Mimi
Nina ujumbe kwako Samia Suluhu Hassan. Nchi yetu ilipofika imefika pabaya sana, na hutaki kukubaliana na ukweli kwamba haukubaliki. Wewe si rais tu uliyepwaya, ni rais ambaye hutoshi kabisa. Tumekuwa tukiikosoa CCM kwa muda mrefu mrefu sana na viongozi wake, Mkapa, Kikwete, Magufuli, wote hao. Na wote walikuwa na baadhi ya weaknesses, lakini pia walikuwa na uwezo fulani ambao ulisababisha angalau watu waone kuna uangalau. Kikwete kwa mfano aliacha free speech. At least tulikuwa tunaiona kuna demokrasia, ingawa CCM walikuwa bado ni wezi, lakini wizi ulikuwa kwa wingi sana. Magufuli yeye alizuia free speech, kazuia democracy, lakini vitu alivyokuwa anasema vinatokea vilikuwa vinatokea. Amejenga jenga mavitu vitu mengi sana. Wizi hakuna sana evidence, lakini ulikuwepo, lakini si wa namna kama ulivyokuwa kwa Kikwete. Na ndio maana hao marais wawili niliowataja, kulikuwa na namna, kulikuwa na mgawanyo mkubwa sana kati ya wananchi ambao wanawasupport na wananchi ambao hawasupport. Hata upinzani ulikuwa unapata shida sana namna ambavyo wangeweza kuwasababisha kuwabagaza mbele ya wananchi waonekane kwamba si watu wasiofaa. Kwako wewe, hata zile zilizokuwa ni strength kwa wenzako, wewe kwako imekuwa ni opposite. Samia, umekuwa wa hovyo, hakuna free speech. Mbaya zaidi, unateka, unaua, unafanya vitu vya hovyo. Samia, umekuwa jambazi na watoto wako. Tunaona risiti hizo kutoka kwa Mange, tunaona vitu vya ajabu. Yani unaiba kwenye hii nchi kana kwamba hutakuja kuwa na wajukuu na vitukuu watakukaa kwenye nchi. Probably yes, hawatakaa kwenye nchi. Kwa hiyo vile vitu vyote ambavyo wenzako kwa wanafanya angalau vilikuwa vinawajengea kuwe na matabaka yanawakubali kidogo. Kwako wewe imekuwa ni opposite, kila kitu umevurunda, yani hakuna unachofanya sahihi Samia. Alafu hutaki kukubali kwamba hutoshi, na si tu hutoshi, una vitamin vya kukosa akili, uwezo wa kufikiri huna, uwezo wa kuamua huna, hata basi kujizungushia watu ambao wangeweza kukushauri ukafanya maamuzi sahihi pia, huo uwezo huna. Umezungukwa na vibaka, wanafanya vitu vya hovyo, wanakushauri upumbavu na unaufuata. Haufai. Mimi nakwambia ukweli na watu wameshakwambia ukweli, haufai leo na hautafaa kesho kuwa rais wa nchi. Hautafaa. Na hii nchi unakoipeleka watu wataandamana, na sidhani kama itafika hata tarehe 29 ambayo tunaambiana tutafanya. Sidhani kama itafika, sidhani, kwa sababu anguko lako ni obviously litatokea, litatokea. Hakuna wa kuzuia hilo anguko Samia, litatokea, litatokea. Jidanganye kupanda kwenye majukwaa, piga kampeni za vini macho, fanya upuuzi wote ambao unaendelea, endelea kupoteza hizi pesa kwa ajili kwenye tume ya uchaguzi, lakini anguko lako ni inevitable, litatokea Samia, na maandamano yatatokea. Huu sio wakati wa kuwatisha tena Watanzania. Huu sio wakati wa kuwauzia woga tena Watanzania. Huu wakati kila utakachokifanya ndicho kinaendelea kuchochea moto kwa Watanzania.
Sasa hivi unaingiza wanajeshi na wazimamoto sijui wafanye mazoezi barabarani. Yani hivyo vitendo ndo vinaongeza ujasiri, ndo vinaongeza moto kwa Watanzania kwamba kumbe kuna uozo unaendelea kufichwa na sisi hatutakubali. Samia, jiandae. Hicho kiti cha urais hutakikalia tena, kilishanyang'anywa hata kwenye ulimwengu wa roho. Hauko nacho. Yani wewe sio rais wa nchi hii. Hauko na hicho kiti tena. Sikia ujumbe huu. Fanya maamuzi sahihi. Haujachelewa bado. Sitisha uchaguzi, ita tume ya Warioba, huisha mchakato wa katiba mpya, peleka uchaguzi mwakani Oktoba, itisha huisha mchakato wa katiba mpya, mtoe Tundu Lissu jela, hakikisha mzee Warioba ana watu wazuri waliomzunguka, itisha bunge, hakutakuwa acha kuweka sijui bunge la katiba lisiwepo, watunge sheria mpya. Last draft ya hiyo katiba itakayotengenezwa na kina Warioba ndio iwe itakayokwenda kupigiwa kura za maoni, na baada ya kupigiwa kura za maoni itisha tena bunge, tunga sheria za uchaguzi kutokana na katiba mpya ambayo imewekwa, watu waingie kwenye uchaguzi. Whether CCM itakuchagua ndio ugombee tena au watakuchagua, we don't care about CCM. Tunachokitaka ni nchi hii irudi kwenye misingi na katiba mpya itengenezwe. Samia, hapo ndipo kwenye usalama wako ambapo wananchi angalau watakureserve, hawatakushtaki, hawatakuchukulia hatua. Ukipuuza haya, tukiikomboa hii nchi Samia, sio wewe, sio Abduli, sio yule mtoto wako Bonge yule wa kike, wote mtaenda jela, wote mtaenda jela. Shukrani sana.
Kama Samia atarudi tena Ikulu, basi Tanzania wote ni wanawake, mwanaume atakuwa ni Kikwete peke yake. Pia na mimi nitakuwa nimejiridhisha, nitakuwa si support tena. Haiwezekani watu milioni 60, yani mtu mmoja ndo anapanga kila kitu. Sasa mwaka huu ndo najiridhisha kwamba Tanzania wote ni wanawake, na asitokee mwanamume akamwambia mke wake nimekuoa. Wote tutakuwa ni wanawake. Tanzania wote tutakuwa ni wa kike. MV support. Naongea kwa hasira. Kama Samia atarudi tena madarakani, Watanzania wote ni wa kike. Kikwete ndo mwanaume peke yake.
Taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini TAKUKURU hamjawahi kuwa serious hata kidogo. Haiwezekani mnanitumia message kwamba rushwa ni adui wa maendeleo, mchague mgombea asiyetoa rushwa, piga namba 113. Sasa tuna mgombea aliyegawa pikipiki nchi nzima, tuna mgombea aliyegawa baiskeli nchi nzima, yupo na mnamuona, alafu mnaniambia nichague mgombea asiyetoa rushwa. Yule asiyetoa rushwa yupo gerezani. Sasa tumchague nani? Ampo serious, acheni kunitumia meseji zenu hizi, sitaki. Nyie TAKUKURU sitaki.
JWTZ tunaambiwa ni jeshi la wananchi. Kwa hiyo ni jeshi letu sisi linalolinda mipaka yetu, taifa letu. Sasa ninategemea sana, sishauri kwamba wafanye mapinduzi wafanye nini, lakini ninategemea watambue maana ya kuitwa jeshi la wananchi, wahakikishe wanawalinda wananchi tarehe 29, kwa sababu wananchi wanachokwenda kukipigania si kwa ajili yao, ni kwa ajili hata ya hao watoto wa wanajeshi. Polisi hatuwezi kuwazungumzia sana kwa sababu wao wamechagua pa kwenda, na mlimsikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema kwamba Tanzania tayari wameshapatikana watu walio tayari kuua wenzao, lakini bado kidogo tu wapatikane walio tayari kufa. Tanzania wameshapatikana watu walio tayari kuua, lakini bado hawajapatikana walio tayari kufa. Kwa hiyo kwenye hili polisi tusiwaweke wala magereza tusiwaweke, tuzungumze na wanajeshi ambao wao wanajitambua na kujitambulisha kwamba wao ni jeshi la wananchi. Mnatakiwa mlinde wananchi tarehe 29. Mnatakiwa mfanye kile kiapo chenu, kwa sababu polisi wao labda wanaamini wameajiriwa, Lakini hakuna ajira jeshini kama tunavyojua. Jeshi halijawahi kuajiri mtu. Jeshini kuna kujiandikisha, ameandikishwa jeshini, hakuna mwajiriwa jeshini. Na nadhani ndo inayoleta kuonekana kwamba nyie ni wananchi wenzetu, tusaidieni kupambania taifa letu linakwenda mlama. Mkilinda mipaka vizuri, hiyo tunakubali, hakuna mushkeli. Lakini mchwa wanatafuna ndani, na yule mwenye majukumu ya kulinda ndani tunamuondoa sasa kwenye jukumu hilo, yeye abaki kwenye hicho alichokichagua ambao ni polisi. Lakini nyie wanajeshi, kama mmeweza kulinda mipaka vizuri kwa weledi tunaouona, na nyie ni jeshi la wananchi, na nyie hamjaajiriwa, nyie mmeandikishwa. Hakuna mwanajeshi aliyeajiriwa Tanzania, wote wameandikishwa. Mna jukumu la kuwapambania wenzenu ambao hawajaajiriwa, ambao ni raia. Ninawaombeni sana, tarehe 29 onesheni uzalendo wenu wa kulilinda taifa. Kwa hiyo Watanzania nyie mna jukumu moja tu, mtu akikwambia mitano tena, mwambie mwisho mingapi, maana kila siku mitano, mwisho mingapi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki JWTZ, Mungu abariki raia wote wenye mapenzi mema na taifa hili. Amen.
Kamanda Peoples, msiogope nywinywi wala nywanywa. Maandamano yako pale pale tarehe hiyo. Makamanda Peoples, msiogope nywanywa wala nywinywi. Tuko mbwambwa.
Taifa la Mungu, hili ni taifa la Mungu. Tulitoka kwa Mungu na sisi wote ni mali ya Mungu. Sisi tumetoka kwa Mungu. Wewe ni nani ambaye unajipa mamlaka, unajipa utukufu, unajipa uwezo kwamba wewe kwa sababu ya kicheo, kwa sababu ya kinafasi, basi unakuwa tayari kufanya mtu chochote? Hayo sio maisha. Hayo sio maisha. Hayo sio maisha. Siku zote mimi nawaambia kwamba najua katika kuongea haya ni hatari. Ni hatari. Najua ni hatari. Najua ni hatari. Ila sasa mimi nimekubali kuingia hasara ya uhai wangu, hasara ya maisha yangu, hasara ya uhai ya ujana wangu wote. Ni heri nikapotezwa, ni heri nikapotezwa ingali bado ni kijana, nikitafuta kujua usuluhisho la watu wa Tanzania wenzangu. Kwa nini wanapitia maumivu? Kwa nini wanatekwa? Kwa nini wanateswa?
Constable Kenya,